We have what it takes to move Kenya to the next level. So, my friends, leo hapa kabla hamjaondoka, kila mtu atakuwa na pesa kwa simu yake. Na we are not throwing money at you. No. Nyinyi ni watu mumefanyiwa training. Kila mmoja wenu ulituma message, ukaambiwa ukakuja ukafanya interview, ukakuja ukasonga ukafanya, ukaitwa ukaenda kufanya kutukua trained for 2 or 3 days. Leo tunakupatia 50% of the money, tutakufuata, tukuongezee training, tukusaidie, alafu tukuongeze pesa, because we know the value of mentoring people. We know the value of not throwing money at people. We want to support you so that hata ukifanya makosa kidogo tukue pale tukusaidie kurekebisha mahali kuna makosa ili uweze kufaulu. This is not politics. Nyinyi mnanielewa? Hapa hakuna siasa. Kila mtu ataenda kutafuta siasa na kura yake mbali. Hapa tumekuja mambo ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaambie viongozi wale wengine, please keep politics out of this program. Unajua kuna watu wengine wanaambia vijana, endeni kwa hiyo maneno, muende mchukue hiyo pesa, muharibu kwa sababu ni... Those are fools. Nyinyi mnanielewa? Wale ni watu wajinga kabisa. Because not everything is political. Ama namna gani, my friends? Yes, pelekeni siasa mbali. Hapa tumekuja kuongea biashara na hawa vijana wa Kenya. We want to mentor them. We want to support them. We want to hold their hand as they seek opportunity. Na ndio mimi nataka niwaulize vijana, hii ni nafasi yenu. Shilingi 50,000 utapata. Tutakusupport. Tutakuhakikisha ya kwamba tunafuatilia. Ukishafanya biashara yako unaweza kusonga. Tuko na pesa ingine unaweza kukopa. Hii ni pesa sio ya mkopo. This 50,000 is money the people of Kenya, the government of Kenya has given to you as a grant. Sio pesa utalipia. Lakini ukitoka hapo sasa unaweza kwenda kwa Hustler Fund. Unaweza kukopa 20,000, 50,000, 100,000 mpaka 150,000 kuongezea biashara yako. Vijana mnanisikia? Mnanielewa? Na nikisema Hustler Fund, hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Ni ukweli ama si ukweli? Kuna mtu hapa kweli hana account ya Hustler Fund? Everybody here. Hapa kila mtu ako na account ya Hustler Fund. Si ni kweli? Hebu ni wale wale wako na account ya Hustler Fund. Si ni kila mtu? Everybody here. Si ndio? Lakini hii pesa tumeweka kwa pochi la biashara. Sio ya kulipa Hustler Fund, sio ya kulipa Fuliza, hapana, ni ya kufanya biashara. Ukishafanya biashara utajipanga vile utalipa Fuliza, utajipanga vile utalipa Hustler Fund. Ama namna gani? Nyinyi ni wale wa kukosa kulipa, eh? Lakini sikizeni bwana. Sikizeni. Hustler Fund is the only place you can borrow money without any security, bila ya kuhangaishwa na mtu yeyote. Na ukiwa na mpango, ukikopa na ulipe, ukopa ulipe, ukopa ulipe, you can borrow up to 150,000. Wewe unanielewa? Na ukitoka hapo, you can move on to Kenya Industrial Estates. You can move on and borrow money in the bank. And also, we are establishing infrastructure. We are building 400 new markets so that if you are selling a product, there is a place for you to go and sell that product. We are also doing Special economic zones so that we can also expand the infrastructure for you to do business. We are doing county aggregation industrial parks so that in those parks we have common user facilities. Unaweza kwenda na kufanya manufacturing pia katika county aggregation industrial park. So we are building a whole ecosystem for you to do business. Sawa sawa. So mbali na hiyo ya business support ambayo tunawapatia, pia tunatafuta vijana wengine 20,000. Wale vijana ambao wamefanya kazi mbalimbali, wako na ujuzi, hata kama hawakupata pesa ya kwenda kwa college, hawakuenda polytechnic, hawakuenda vocational training, lakini pengine amefanya kazi pale kwa mjengo, sasa yeye ni mason. Amefanya kazi pale kwa mjengo, sasa yeye ni electrician, lakini hana certificate. Sisi tunataka vijana hawa wajiandikishe, sisi kama serikali tuwalipie pesa ya kufanya mtihani na tuwalipie pesa ya kupatiwa certificate. Mtawaeleza? Mtawaeleza? Sawa sawa. Jambo la pili, another program. Tumesema pia tunatafuta vijana 90,000, 90,000 young people, wale ambao wamemaliza standard 8, form 2, form 3, form 4 ama hawajafikisha pale mbele, lakini wako na mpango ya kufanya course yeyote, a skill. Young people who are looking for a skill. Pengine ni mtu anataka kufanya tailoring, mwingine anataka kufanya mambo ya cosmetics, mwingine anataka kufanya kazi ya plumbing, lakini hakupata nafasi ya kwenda college na saa hizi hana ujuzi yeyote. We are looking for those young people, 90,000 of them. Tutawalipia pesa ya kufanya hiyo course wanataka. Tutawapatia 6,000 kila mwezi ya kwenda nyumbani na kurudi, na tutalipia hawa exam baada ya miezi 6, tuwalipie exam na tuwapatie certificate pia, na wao wawe na ujuzi na certificate, wanaweza kwenda kuomba kazi mahali pengine kama vijana wengine. Vijana, mnanielewa? We are looking for another 90,000. Na wakipatikana zaidi ya 90,000, we are going to support them. Kwa sababu when we say bottom up, it is not a slogan. Bottom up is a plan. So that even those who have not gotten an opportunity to have a skill, those who have not gotten an opportunity to go to any college, we want to support them because they too deserve support from their government. And then ya mwisho tunatafuta vijana 600,000, 600,000. We want to train them. Tuko na biashara kubwa ile inaitwa access to government procurement opportunities. Tuko na biashara set aside by government of Kenya at the county and at the national level. Lakini vijana wengi hawajafikia kufanya hiyo biashara. Kina mama wengi, single mothers wengi hawajapata nafasi ya kufikia kufanya hiyo biashara. We want to work with them. We want to train them. We want to build their capacity and we want to support them waweze kufanya biashara na serikali so that they become part and parcel of the business environment and the business ecosystem that supports them and supports government procurement. That whole plan we want to implement in the next 6 months. Tuhakikishe ya kwamba tunawafikia vijana 820,000 so that they can participate katika hii program. Tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Na tutaendelea. As we do this, we are doing all the other programs. And I want to give you my assurance ya kwamba politics aside, we must move this country forward. And we need to work together. And I am determined, no part of Kenya, no community in Kenya, no region in Kenya is going to be left behind. We're going to move together. And that is why the design of any program that we have has a national character. Because For a long time, siasa ni ya kubaguana, siasa ni ya chuki, siasa ni ya ukabila. Those kind of things are the ones that are making Kenya not make as much progress as we should. And we must deal with those things so that we can move Kenya forward. Vijana, tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee? Muko tayari? Eh? Muko tayari? Nyota? Ah, mimi naona nyinyi hamtaki chapaa, nyinyi watu mmekaa tu hivi bwana. Eh? Nyota? Eh. Mimi naona nyinyi network bado. Pesa, nyota hapo. So kabla sijafika hapo, si mmesikia hapa, mmeambiwa maneno mingi, eh? Lakini mimi naona hawa watu wanaonea hao warembo. Wanasema warembo peke yao ndio watu wa kuuliza fare. Hata hao wanaume ati sio ati wako mzuri vile. Eh? Unaona sasa mtu amekuona hapo Irene hapo sasa atakutumia simu babe. Eh? Ati siku hizi ati iko ule ati wa kudumu. Eh? Ati master, eh? Bazenga. Na kumbe ni chapaa anatafuta. Eh? So kila mtu ajipange, si ndio? Mambo hiyo haya mengine, first and foremost we must plan for the future. Kwanza ujue ni biashara. Kila mtu ako hapa na mpango ya biashara. Kila mtu ako na mpango vile atatumia hiyo pesa. Unajua niko na ugomvi sana na viongozi wengi na wagombanisha. Kuna wengi hawana mpango, hawana plan, hawana sera, wanazunguka tu humu. Lakini sawa tu. Heri nyinyi mko na plan. Heri nyinyi mko na mpango, si ndio? So tuko zote pamoja, sio? So sitaki kusema kuzidi hapo. I really, really, really appreciate and I want to persuade you, please, good people, believe in yourselves. Mtu asikuambie huwezi, mtu asikuambie ni kidogo, mtu asikuambie hawezekani. Tell them it is possible and I am going to succeed. Mujiamini, believe in yourselves, you're going to succeed. Na tutawaombea Mungu awasaidie so that each and every one of you succeeds. Tuko pamoja? Na siasa isiwasumbue. Siasa ni kitu ya siku moja, maisha ni ya kila siku, si ndio? Siasa si inapigwa kura? Kwani siasa inapigwa kura mwaka moja? Si ni one day affair? So let's forget about politics for now. Let us concentrate on what is important. And that is why the plan we have is to support you. I have made a commitment, a serious plan we have on how we are going to move Kenya to the next level. Nyinyi mtaona tu hivi karibuni hapa. In the next few months, you will see the kind of movement we are going to generate because we now have what it takes to move Kenya to the next level. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, nawaombea mfaulu, kwa sababu kufaulu kwenu ndio kufaulu kwa Kenya, si ndio? Sasa ehe, imefika ile wakati, kama sio sasa, ati kama sio sasa, ni sasa hivi, sio? Mko tayari? Mko tayari? Ni leo, si leo? Kama sio sasa, haya, twende kazi.
Aya, 3, 2, 1. Wapi makofi? Pesa mkononi, pesa mfukoni. Pesa ndio hiyo, pesa ndio hiyo. Tuko tayari na simu, tuko tayari na simu. Aya, hebu niwekee video, niwekee video. Tuko tayari na simu. Hebu video, tufuate video.
Select Access Startup Capital.
Haya, tuketi, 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 tuketi kidogo, tuketi, let's sit down, let's sit down, alafu muangalie kwa hiyo screen hapo. Wapi wale watu, wekeni hiyo maneno kwa screen.
Welcome.